Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichokifanya kingine ni kwamba ametuletea watoa huduma wa afya. Ni kwamba katika halmashauri ya Madaba mpaka sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea watumishi 154. Katika watumishi 154, watumishi 74 ni watumishi ambao wanakuja kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo hospitali yetu hii ya wilaya takribani watumishi wote 74 wanaweza wakamezwa katika hospitali yetu hii ya wilaya. Hospitali imeshaanza kutoa huduma na tunaenda katika hatua za mwisho za ukamilishaji. Kola yangu kwa waheshimiwa madiwani na wananchi wa Madaba ni kwamba serikali hatuwezi kujenga majengo ya nyumba za watumishi wote. Tumeshaanza kujenga majengo pale, lakini hatuwezi kujenga majengo yote ya watumishi 74 kwa wakati mmoja. Kola yangu wananchi, badala ya kuwekeza tu kwenye kilimo, basi tuwekeze hata kujenga nyumba ambazo zitaweza watumishi wetu wakifika hapa ambao Mheshimiwa Rais ameshawaleta waweze kupanga. Ardhi hapa iko bei ya rahisi tu, bei chini. Kwa hiyo watumishi watafika hapa na wataona mazingira sio rafiki ya kukaa, kwa sababu nyumba hazipo, umeme upo, barabara upo, lakini watu wetu wa Madaba hawajawekeza katika ujenzi wa nyumba za watu. Achana nyumba tu za wageni, hapana, nyumba za kupangisha, apartment ndogo ndogo, ili watumishi hawa ambao Mheshimiwa Rais amewaleta wakifika hapa waweze kupanga, kwa sababu pesa ya kupanga posho wanayo, mshahara wanao, lakini nyumba hazipo, na watu wote tumewekeza kwenye kupanda mazao tu peke yake, pesa tunapeleka benki. Lakini tupandishe basi mfumo, sisi watu wa Madaba tuwatengenezee mazingira. Hatuwezi serikali ikasema kila mtu imjengee nyumba, kila mtumishi, haiwezekani. Kwa rai yangu ni kwamba watumishi hawa 74 ambao takriban wote watamezwa katika hospitali yetu hii ya wilaya waweze basi kuishi katika mazingira mazuri. Kwa wananchi wajitokeze kuinvest katika mazingira hayo.
Hapo mwanzo halmashauri ya Madaba ilikuwa na hospitali, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi. Miongoni mwa fedha hizo ni pamoja na ujenzi wa hospitali ya wilaya ambao umegharimu fedha nyingi takriban shilingi bilioni 3. Na katika ujenzi huo nadhani wananchi wetu wa halmashauri ya Madaba mwanzoni, tangu halmashauri ianzishwe mwaka 2015 walikuwa wameendelea kuwa wanapata shida hasa katika kutafuta huduma za afya. Walikuwa wakitembea takriban kilomita 120 kuelekea Songea kwa ajili ya kutafuta huduma, lakini kwa huduma ambayo hii ambayo tumeikamilisha ambayo ikiwemo ujenzi wa hospitali ya wilaya pamoja na zahanati ambazo zipo, utasaidia kupunguza umbali kwa wananchi wa halmashauri ya Madaba kutembea umbali mrefu kutoka hapa Madaba kwenda Songea, lakini pia kutafuta huduma kwenda Peramiho.